Sasa wakati yuko pale GMC, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati upo GMC pale unasoma primary huku unaimba kwaya, kwaya ambayo ni kubwa.
Mm. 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 Mm.
Umetoka hapo umeenda Olevo unaimba kwaya, kwaya ambayo ni kubwa.
Mm. Mm.
Umetoka hapo umeenda advance unaimba kwaya, kwaya ambayo ni kubwa kwa Mbeya.
Mm. Mm.
Na umekuja Dar es Salaam vivyo hivyo.
Mm.
Yaani wewe umekuwa katika wakubwa wakubwa tu, wakubwa wakubwa mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni ugumu gani au ni urahisi gani unaupata kwa kufanya utume kwenye kwaya kubwa nchini Tanzania katika maisha yako mengine?
Mm. Mm.
Yaani ukiwa shuleni au ukiwa chuoni, ulikuwa unapata ugumu gani au uwepesi kiasi gani kuishi na wenzako vizuri?
Mm. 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 Kama kwa kuwa wewe ni mwanakwaya unafahamu kwamba kwaya inachukua muda mwingi sana.
Mm. Mm.
Kwa kila saa tu uko kwaya, kila free time unayopata uko kwaya na unawaza kwaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta yani nashindwa kusocialize na watu wa shuleni.
Mm.
Ilikuwa rahisi nilivyokuwa sekondari, O level, A level, kwa sababu ilikuwa boarding na shuleni kulikuwa kuna kwaya, kwa hiyo tulikuwa tunaimba kwaya shule, ikawa rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Likizo tu ndo narudi nyumbani na likizo yangu yote naishinda kwaya.
Mm. Mm.
Lakini chuoni huku ndo nimekuja sasa kupata shida kwa sababu kule chuoni wanaimba lakini mimi hata siimbi kule, nakuja kuimba huku.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hata si interact sana na watu wa chuoni, TMCS sio sana kwa sababu mimi nawajibika huku.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Haikuletei shida labda kusema mbona huyu Kizito anaimba, kwa sababu wanakufahamu.
Mm. Mm.
Nina imani asilimia nyingi sana kwamba wanafahamu kwamba wewe ni mwimbaji na wamekuona kwenye kazi ambazo umefanya.
Mm.
Huoni kama pengine inaweza kukuletea shida au haijakuletea shida kwamba au anajisikia au anatuona sisi sio hadhi yake, kuna vitu vya namna hiyo?
Mm.
Mm.
Yeah, of course binadamu waga siku zote wanakuwaga wana mitazamo yao.
Mm. Mm.
Lakini mimi kwa kuwa sifanyi kitu kibaya, mimi namwimbia Mungu, sioni kama kuna shida.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kama mwimbaji natakiwa niende nifanye utume wangu sehemu ambayo naweza nikajitolea kwa moyo wangu wote kwa kila kitu.
Mm.
Hata siku ya mwisho Yesu akija akiniuliza ulifanya jukumu lako, nasema kweli nilifanya, nilitumia nguvu zangu zote, juhudi zangu zote, na KMK inanisaidia nifanye hivyo.
Mm. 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 Mm.
Muda wangu wote nautumia pale, yani karama yangu yote naitumia pale, naeka juhudi, naeka nini. Kwa hiyo mimi nafurahi kutumikisha kile ambacho Mungu amenipa na sioni kama ni kitu kibaya.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Kwa hiyo hutaki kusikia watu wanasema nini, ila unasikia Mungu ananiambia nini au Mungu anataka nifanye nini.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hamna namna. Ya wanadamu ya wanadamu ni mengi.
Hamna namna.
Ukisema kila anachosema mwanadamu nikifanye, mwisho wa siku utafanya hata vile visivyo.
Mm. Tashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya watu.
Lakini ratiba zinakubana sana. Zinakubana sana kiasi kwamba unashindwa ku Oh.
Ratiba za shule. Mm. Kwa hiyo inamaanisha mimi kwenye maisha yangu vitu ambavyo navifanya ni mziki na shule.
Mm.
Kwa sababu yani sina muda wa kitu kingine chochote zaidi ya hapo.
Mm. Okay.
Mm. Yani niko busy sana. Nikitoka huku shule nakimbizana huku kwaya.
Okay.
Nikitoka kwaya nakimbizana huku shule.
Mm.